Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hamasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya St Bravos. Zungumza na wanasimba kufahamu maandalizi ya timu kiujumla na mikakati yenu kuelekea mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho Afrika.
Mko gwede gwede? Bismillah. Tumemaliza rasmi hamasa ya kispika hii leo kwa kufanya hamasa hapa katika eneo la Mbagala, na sasa tunamaliza rasmi ama tunafunga rasmi zoezi la hamasa la kispika la mtaa kwa mtaa, na tunaendelea na hamasa kwa njia nyingine ya vyombo vya habari na mitandaoni. Maandalizi ya timu yanakwenda vizuri. Mmemsikia mwalimu akizungumzia maandalizi yake ya kiufundi kuelekea katika mchezo wa leo, na kila kitu kwa upande wetu tunasema kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Wapinzani wetu Bravos do Maquis wanataraji kuwasili hii leo majira ya saa 9 mchana tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Sisi Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, kuipambania na kuipigania Simba tuchukue alama tatu. Mipango yetu ni kuanza vizuri kampeni ya michuano ya Afrika msimu huu, na kuanza vizuri ni kupata ushindi mbele ya Bravos. Tunayo rekodi nzuri na historia nzuri ya kufurahisha katika mechi za kwanza za michuano ya Afrika. Mara zote huwa tunaanzaga na ushindi, ukitoa mchezo mmoja tu dhidi ya Raja Casablanca ambao ndo tulianza kwa bahati mbaya kwa kupoteza, lakini michezo mingine yote ndani ya kipindi cha miaka 5 ambayo tumeshiriki michuano ya CAF tumekuwa tukianza kwa ushindi, na hivyo kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumepanga, tumekusudia na kudhamiria tuanze kwa ushindi. Tumemwangalia vya kutosha mpinzani wetu Bravos, tumemuona ubora aliokuwa nao na udhaifu aliokuwa nao. Kesho ni siku maalum ya kutumia udhaifu wake ili tuweze kupata matokeo, mnyama ondoke na alama tatu za kwanza kwenye michuano ya CAF.
Okay, pia kesho ndo siku kubwa kabisa, we kama itakuwa ni mgeni rasmi kwenye hiyo mechi, ni vitu gani ambavyo labda amekufanya kuwa man of the match, tuseme man of the match kwenye hiyo mechi, kwenye mechi ya kesho kwa kweli Ahmed Ally, ni kitu gani ambacho labda unaweza kuambia pia mashabiki wa Simba, kwa nini wewe ndio umekuwa man of the show ya kesho?
Ya, mimi ndiyo mgeni rasmi katika mchezo wa kesho. Nimejichagua tu mwenyewe kuwa mgeni au wana Simba hamjapenda?
Tumependa.
Ehe, ni utamaduni ketu tu tunaamua. Hii ni keki yetu, kwa hiyo lazima kila mtu lazima ifaidi. Kwa hiyo tunaamua tu leo awe nani, kesho awe nani. Kwa hiyo mechi ya kesho mgeni rasmi ni mimi katika mchezo huo, na wanasimba wamefurahia hilo, na kwa kuwa mgeni rasmi maana yake ni kwamba ninawajibika kupata furaha na vijana wetu wako tayari kumpa furaha mgeni rasmi. Matumaini yangu na matumaini ya kila mwanasimba ya kwamba kesho nitaondoka na furaha kubwa, kwanza kama mgeni rasmi, lakini la pili kwa ushindi mnono ambao tutaupata kutoka kwa vijana wetu wa Simba Sports Club. Tumejipanga, tumejiandaa kupata ushindi, na ukiangalia timu yetu hivi sasa inakupa matumaini makubwa ya kupata ushindi. Namna ambavyo tumejiandaa, namna ambavyo vijana wana shauku. Najua kwenye kikosi chetu wapo wachezaji ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya CAF hatua ya makundi. Kwa wapo wengine kwa mara ya kwanza ndo wanashiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo hawa wote wana shauku na hamu ya kutaka kuandika historia mpya ya kwao wao binafsi. Yaani Mavambo au amecheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Yaani Ahoua au amecheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Yaani Awesu Awesu au amecheza nusu fainali. Kwa hiyo wao wenyewe peke yao binafsi yao wanapambana kuhakikisha kwamba wanaandika historia mpya katika maisha yao. Lakini vile vile Simba ina historia kubwa kwenye michuano ya CAF, lakini haijawekwa na wao, haijawekwa na wachezaji wa sasa, imewekwa na wachezaji waliopita huko miaka ya nyuma. Tunapozungumzia Simba ina robo fainali 5 za Afrika, haijawekwa na Musa Kamara, haijawekwa na Kelvin Kijili, Haijawekwa na Augustine Okejepha, imewekwa na wachezaji wengine. Kwa hiyo wao hawana cha kujivunia kwenye historia ambayo Simba tunayo, lakini wanapaswa kutengeneza na wanapaswa kuandikisha historia yao katika michuano ya Kafu. Na kesho ni siku ya wao kuanza kuandika historia mpya yao wao binafsi na Simba Sports Club kwenye michuano ya Kafu. Na uzuri ni kwamba kila nikitazama Simba yangu msimu huu naiona ni timu ya kufanya maajabu makubwa sana kwenye michuano ya Kafu. Tayari tumeshafanya ubaya ubwela wa kutosha kwenye michuano ya ndani. Hapa kwenye ligi ya ndani tunaogopeka na kuheshimika vibaya mno. Tumeshapeleka vipondo vikali vikali, watu hawana hamu na sisi. Watu wanatuogopa vibaya mno. Tukienda mikoani huku watu wanatumia nguvu kubwa kutaka kutuzuia, lakini mnyama anatembeza vichapo anaondoka. Kwa hiyo kwa hapa ndani tayari tumeshawafanya watu vibaya. Tayari watu hawatamaniki, wako nyanga nyanga. Tunaongoza ligi, tunaenjoy, tunafurahia mpira mzuri kutoka Simba Sports Club. Sasa tunahamishia nguvu na ubaya ubwela kwenye michuano ya kimataifa, na tunaanza na Bravos do Maquis. Tukimtazama Bravos do Maquis hatumuoni kama ni mpinzani hatari sana na hatumuoni kama ni mpinzani dhaifu sana. Yupo katikati hapo, ambaye tukichanga karata zetu vizuri tukampelekea ubaya ubwela mjumlisho na pumzi ya moto. Najua ni kali Dar es Salaam hivi sasa, ukimpelekea pumzi ya moto analipuka, ukimwekea na petroli shughuli yake imekwisha.
Na pia mashabiki wanauliza kwamba Elie Mpanzu kesho anaweza kacheza.
Hilo swali nishajibu sana.
Semaje?
Takwimu zikoje kwa hamasa ambazo mmezifanya sasa hivi, lakini pia kutegemea labda kuona dimba la Benjamin Mkapa likijaa kesho?
Ngoja tusikie swali la dada. Kujaa sina uhakika, tiketi bado ziko nyingi vibaya mno, na nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ya kwamba tiketi bado ziko nyingi vibaya vibaya, na tiketi hizi zinawasubiri wanasimba. Mechi ya Simba wanaingia wanasimba, kwa hiyo wanasimba ndio wanawajibika kununua tiketi hizi, na tumejitanabaisha mapema ya kwamba mechi zetu za CAF tunataka kuandika historia ya kuwa mechi ambazo za nyumbani zimeingiza mashabiki wengi kuliko mechi zote ambazo zinachezwa kuanzia kwenye Champions League kuja mpaka kwenye kombe la shirikisho. Na nani mwenye kuweka historia hii? Nani mwenye kuweka rekodi hii? Ni sisi mashabiki wa Simba. Mpaka sasa tiketi pekee ambazo zimemalizika ni VIPA pamoja na Tanzanite. Madaraja mengine yote yaliyobakia tiketi bado ziko za kumwagilile mpaka kusaza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba, kuwaita na kuwataka wanasimba kuchangamkia kununua tiketi zao. Na tunafahamu kesho ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi mwenyewe nagombea
Unagombea nini?
Ngazi gani? Ngazi gani?
wenyekiti wa serikali ya mtaa.
Mm.
Eh?
Waambie na mtaa.
Na mtaa wangu unaitwa mtaa wa Ahmed Ally.
Shashinda tena.
Shashinda eh?
Shashinda.
Basi. Tunafahamu kesho ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa heshima na taadhima serikali yetu tukufu imetangaza kesho ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo kesho mwanasimba unaamka asubuhi unakwenda kupiga kura. Ukimaliza kupiga kura, njoo Benjamin Mkapa, njoo tumfanye vibaya mpinzani wetu Bravos. Ukirejea mtaani kwako ukiwa na furaha ya ushindi, unakutana na matokeo, mwenyekiti wako ameshinda, una double ile sio, umeelewa hiyo mambo hiyo eh? Yaani ukipiga kura wewe ondoka zako, sio, umeelewa eh? Njoo Benjamin Mkapa, tunamnyonyoa mpinzani wetu Bravos. Tukimaliza ukirudi mtaani kwako saa 12 saa 1 fulani hivi, unakuta matokeo yameshatoka. Unashangilia mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa ameshinda na Simba Sports Club imeshinda. Inakuwa ni double impact ushindi ya Van Damme na Alex.